Naitwa Mhandisi Ntuli Mwerukesia, Meneja TANROADS mkoa wa Kagera. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtandao ambao tunasimamia TANROADS ni kilomita 1969.29, ambapo tuna barabara kuu na barabara za mkoa. Kati ya hizo barabara kuu ni kilomita 861.59, lakini pia tuna kilomita 1053.75 hizi barabara za mkoa. Vile vile tuna barabara moja ya wilaya ina kilomita 50.95 na barabara zote hizi hali yake ni nzuri na wastani. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa miaka mitatu mfululizo kwa sababu imekuwa ikiendelea kutoa fedha za matengenezo, na kwa miaka hii mitatu tumepokea jumla ya bilioni 37.1 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara na madaraja. Kiasi hiki ni kikubwa sana, na sio hicho tu, pia tumepokea jumla ya bilioni 13.1 kwa ajili ya miradi midogo midogo ya barabara za mkoa, ambapo tumekuwa tukitengeneza madaraja na barabara za mkoa. Kwa miaka hii mitatu ya uongozi wa awamu ya sita, vile vile tumekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu mtandao wa barabara za lami umeongezeka kutoka kilomita 756 hadi kufikia kilomita 789. Hii ni ongezeko kubwa sana ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu. Mafanikio mengine katika awamu hii ya sita, ambapo ndani ya miaka mitatu tumepokea miradi mingi sana mikubwa ya kimkakati, ambapo Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya kuanza miradi mipya na pia kwa ajili ya kukamilisha miradi iliyokuwa ikiendelea. Tuna miradi kama sita ambayo tumeikamilisha na mingine tumeanza ni mipya. Tuna mradi wa kwanza unaunganisha mkoa wa Kagera na Kigoma. Huu ni mradi wa Nyakanazi, Kabingo mpaka Kidawe. Kama nilivyosema, barabara hii inaunganisha mikoa miwili ya Kagera na Kigoma. Ni ujenzi kwa kiwango cha lami kilomita 50. Na barabara hii kwa upande wa Kagera tuna kilomita takriban 30. Mradi huu unafanywa na mkandarasi mzawa anaitwa Nyanza Roadworks ambaye anatokea mkoa wa Mwanza. Nashukuru sana kwa serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huu, kwani mpaka tunapoongea hivi sasa mradi umekamilika kwa asilimia 100 na tayari barabara inapitika.
Kwa majina naitwa Ibrahim Florence, ni mkazi wa eneo hili linaloitwa Nyakanazi wilayani Biharamulo. Tunafanya biashara hii kwa kutumia barabara hii ambayo imetengenezwa hivi karibuni. Barabara ina usalama mzuri na barabara imetengenezwa kwa standard. Mwanzo gari zilikuwa zinatoka hapa mpaka Kibondo unatumia masaa matatu manne, sasa hivi tumerahisishiwa, tunatumia saa dakika 45 au saa moja. Na ajali za barabarani zimepungua kwa sababu kuna viashirizio na kuna sehemu zilikuwa zinatumia masaa manne matatu, tumerahisishiwa. Barabara kutoka hapa mpaka Kibondo imepigwa lami, na hususan pale mto wetu ule mto wa Myovozi pale ule unaotofautisha kati ya Kagera na Kigoma, na kulikuwa na ajali nyingi sana, lakini ajali zimepungua. Kwa hiyo binafsi hii barabara imetusaidia mambo mengi sana.
Mradi wa pili uko katika wilaya ya Misenyi na Karagwe. Huu ni ujenzi wa daraja la Kitengule. Daraja hili la Kitengule lina mita 140 na kuna kilomita 18 za barabara unganishi. Mradi huu unatekelezwa chini ya mkandarasi anaitwa Chiko kutoka nchini China na unasimamiwa na mhandisi mshauri anaitwa Luptan akishirikiana na mhandisi Consultants. Hawa ni wazawa. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 99.1, kwa maana kwamba substantially kazi zote kubwa zimekamilika kwa asilimia 99, lakini kazi zilizobaki ambazo ni za protection na kazi za alama za barabarani na kuchora michoro barabarani, hizo zinaendelea kutekelezwa ndani ya kipindi cha defect rehabilitation period. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuleta fedha hizo Sababu mradi huu ni muhimu sana kwa sababu licha ya kwamba unaunganisha tu wilaya ya Misenyi na Karagwe, lakini pia unapita kwenye kiwanda cha Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaamini kwamba kukamilika kwa mradi huu kutaleta faida kubwa sana kiuchumi, kwa maana kwamba utakonekti wale wakulima wadogo wa miwa kwa maana ya growers, na kwa maana hiyo directly utapunguza nakisi ya sukari nchini na hivyo kupunguza pia bei ya sukari.
Kabla ya daraja hili tulikuwa tunapata shida ya usafiri wa kutoka huku tulipokuwa tunafanyia kazi kwenda kiwandani, lakini tulipopata hili daraja sasa hivi ni rahisi kutoka hapa kwenda Kitengule. Hata ukipigiwa simu huku kwamba kumetokea shida fulani, tunaomba maaskari mnawahi kuvuka kwenda kutoa msaada kule, kwa sababu ya hili daraja na hii barabara. Lakini kipindi cha nyuma ukipigiwa simu mpaka muanze kutafuta usafiri kuzunguka Kiaka ndo muingie huku. Kwa hiyo ilikuwa shida kubwa. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa sababu kwenye kamati ya bunge inachokikalia na kukibajeti inakitekeleza. Kwa mfano kama barabara, madaraja, meli, ndege walizokuwa wamepanga kuleta zimeishaonekana. Meli tunaona sasa hivi miundombinu ya bandari kama Kemondo, Bukoba, mimi kama mwenyeji wa kule, zinaendelea kujengwa. Na jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari nikaona bandari ya Mwanza inarekebishwa. Kwa kweli mama tunamshukuru, anafanya kazi, anapambana. Na mbunge wetu Innocent Bashungwa tunamshukuru kwa sababu naye ni mpiganaji na ni mpambanaji, anatekeleza kwenye bunge, anatuombea misaada mingi kweli.
Sambamba na mradi huo, tuna mradi mwingine wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa kilomita 25 kutoka eneo la Bunazi kupitia Kagera Sugar hadi njia panda ya Kitengule. Kwa hiyo huu mradi utaconnect na huo mradi wa daraja la Kitengule, na mkandarasi wa mradi huu anaitwa Chiko na unasimamiwa chini ya mhandisi mshauri anaitwa Luptan Consultant akishirikiana na mhandisi Consultants. Thamani ya mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 54.56 na unategemea kukamilika Novemba 2025. Kama nilivyosema, mradi huu pia una manufaa makubwa kwa sababu unapita kwenye kiwanda cha Kagera Sugar, na hivyo tunategemea kwamba automatically vipato vya wananchi wadogo wadogo vitaongezeka kwa sababu wataweza kuuza miwa na kupeleka kirahisi katika kiwanda cha sukari cha Kagera Sugar. Mradi mwingine ambao unatekelezwa chini ya TANROADS mkoa wa Kagera ni ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yetu ya Bugene kupitia Burigi Chato hadi eneo la Benako. Barabara hii ina kilomita 120 lakini imesanifiwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni ujenzi wa kilomita 60 za kwanza ambazo utaanzia eneo la Bugene hadi kwenye hifadhi ya Burigi Chato, na tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu na mkandarasi yupo site anaitwa CRBC, yani China Roads and Bridge Corporation Limited. Hii ni kampuni ya kutoka nchini China, lakini msimamizi wa mradi huu ni mzawa anaitwa Advanced Engineering, ambapo anashirikiana na kampuni nyingine inaitwa Infra Ethiopia. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuleta fedha za kukamilisha na kuendelea na ujenzi huu, kwa sababu mpaka tunavyoongea mradi huu umefikia asilimia 34 ya utekelezaji. Na kiujumla mradi huu una manufaa makubwa sana kwa sababu kwanza, namba moja, una connect hifadhi ya Burigi Chato. Kwa hiyo itaongeza kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii, lakini pia kutokana na nature ya mkoa wa Kagera na wilaya ya Karagwe ni kwamba kuna uzalishaji mwingi sana wa mazao ya biashara kama vile kahawa, lakini pia kuna mazao ya chakula kama ndizi, maharage na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mradi huu uchumi wa wananchi mmoja mmoja utakwenda kukua, lakini uchumi wa taifa kiujumla utakwenda kukua.
Sababu itarahisisha mawasiliano na hivyo kufanya sekta ya biashara, sekta ya uvuvi na kilimo kukua kwa 100%.
Kwa majina naitwa Mhandisi Tumaini Maliti, ni mhandisi mshauri wa mradi huu wa Bugene Burigi Chato National Park ambao ni kilomita 60. Awali ya yote ningependa kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mradi huu umekuwa kwetu ni faida kwa sababu kwanza umeajiri wananchi hapa wasiopungua 296 na bado utaendelea kuajiri. Mradi huu kwa sasa hivi uko asilimia 34 kwa kiwango cha kufikia tabaka la juu ambalo tunangojea tukishapata lami tutaweka ile tabaka ya mwisho. Pamoja na hayo, mradi huu utakuwa unasaidia nchi jirani zilizo hapa ambazo ni Rwanda, Burundi pamoja na Uganda. Kwa hiyo kwa kweli kwa mara nyingine tena ni shukuru serikali yetu imeweza kutatua matatizo, ingawaje kulikuwa na shida kidogo ya mvua, lakini sasa hivi kuna ukame ambao kidogo unaweza kutufanya tukafanya kazi. Kwa kweli tunashukuru na imani kwamba serikali yetu inajali wananchi na itaendelea kujali wananchi.
Kwa majina mimi naitwa Ephraim Jonas, ni operator wa excavator, mfanyakazi wa kampuni ya China Road inayohusika na utengenezaji wa hii barabara. Tunaishukuru serikali kwa kuweza kutuletea mradi huu, umetunufaisha sisi kama wafanyakazi wa barabara hii, unatupatia kipato, tunaendesha familia zetu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wapatao 632 ambao wameathirika na mradi. Kwa hiyo hata mpaka tunapoongea fedha zimekwisha kupokelewa bilioni 2 na milioni 74 kwa ajili ya kulipa wananchi 632 na mpaka sasa asilimia 95 zimekwisha kulipwa kwa wananchi husika. Mradi unaofuata ni mradi wa ukarabati wa barabara ya Rusaunga Rusumo ambao ni una kilomita 92. Mradi huu ni muhimu sana kwa sababu hii ni barabara ya Central Corridor ambayo inaunganisha na kulisha zaidi ya nchi tatu, kwa maana ya nchi ya Burundi, Rwanda na Kongo kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam na mpaka wa Rusumo. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu sana na inaongezea pato kubwa sana taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kukamilika kwa barabara hii kutakwenda kukuza sekta ya biashara, kwa sababu barabara hii kwa wastani inapitisha magari ya mizigo kati ya magari 350 mpaka magari 500 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba ina umuhimu mkubwa sana, na kwamba kwa sababu inategemewa na hizo nchi jirani kwa kuchukua mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii kutakwenda kuimarisha uchumi wa nchi. Mradi mwingine ambao unatekelezwa chini ya TANROADS ni mradi wa barabara ya Mushaka Nkwenda mpaka Kyerwa. Huu mradi una kilomita zipatazo 50 na tumesaini hivi karibuni, ambapo mkandarasi anaitwa Shandong kutoka nchini China, na gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 94.09 na uko kwa aina ya mkataba unaitwa design and build, yani kusanifu na kujenga, kwa maana kwamba mkandarasi atakwenda kusanifu na wakati huo huo atakwenda kujenga kile ambacho amekisanifu, lakini chini ya supervision ya wataalamu wengine kama consultants na TANROADS wenyewe. Tuna mradi mwingine ambao uko katika hatua za manunuzi, kwa maana kwamba upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika. Huu ni mradi wa barabara ya Trunk Road ya Umgakolongo Mulongo. Barabara hii ina kilomita 111. Kama nilivyosema, Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara hii umekamilika na sasa hivi tumeanza manunuzi kwa ajili ya kipande cha kilomita 53.4, kipande cha Mulongo hadi eneo la Businde. Tunaamini kwamba mchakato huu utakamilika mapema na baada tu ya mchakato kukamilika, mkandarasi atakabidhiwa site na kuanza kazi. Barabara hii pia ni muhimu kwa uchumi, kwa maana kwamba kwanza ni barabara ambayo inapita kwenye mipaka ya nchi, kwa hiyo ni muhimu kwa ajili ya ulinzi, lakini pili inaunganisha nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kukamilika mradi huu pia utafungua network ya Kagera na hivyo uchumi wa Kagera utaongezeka na Tanzania kiujumla. Lakini sio hivyo tu, mafanikio ni mengi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya chini ya serikali ya awamu ya sita, ambapo licha ya hiyo miradi niliyoitaja, kuna miradi ambayo tayari tumekamilisha upembuzi yakinifu. Tuna mradi wa ukarabati wa barabara ya kutoka Mutukula hadi Kiaka kilomita 29.1. Hii tayari upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo umekamilika. Tuna mradi mwingine ambao ni upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Murugarama, Musagamba, Mubuga na pia kutoka Rulenge kwenda Kabanga Nickel na kutoka Nyakahura kwenda Gahumo. Mradi huu una jumla ya kilomita 141 na tayari upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo upembuzi umekamilika na hivyo hatua inayofuata ni kwa ajili ya kutangaza kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha lami. Tuna miradi pia ambayo ipo kwenye hatua za upembuzi yakinifu, yani kwamba usanifu unaendelea. Tuna mradi wa kwanza wa Bukoba mjini kuelekea Maluku, huu unaitwa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Magoti Kanyangereko mpaka Maluku kilomita 19.1, unafanyika chini ya mhandisi mshauri anaitwa Edge Consultants, na sasa hivi yuko site anaendelea na kazi ya usanifu na kazi imefikia takriban 85% ya utekelezaji. Lakini tuna mradi mwingine wa madaraja ya Kiabakoba ambapo iko wilaya ya Muleba. Mradi huu uko pia kwenye hatua za usanifu, mhandisi anaendelea na kazi ya usanifu na uko takriban 80% ya utekelezaji. Lakini pia tuna mradi wa usanifu kwenye wilaya ya una connect wilaya ya Karagwe ambao huu ni mradi wa Nyakahanga, Nyabionza, Nyakakikia kilomita 96. Kuna mhandisi mshauri anaitwa Nibu Concerts. Huyu naye pia ni mzawa ambaye yupo site tayari anaendelea na kazi na kazi iko 45% ya utekelezaji. Tuna mradi mwingine ambao uko kwenye wilaya ya Misenyi na Bukoba vijijini. Huu ni mradi wa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara ya Kanyigo maarufu kama Kanyigo inayoanzia eneo la Katoma mpaka Bukwari kilomita 38. Hii tayari tumeitangaza na tuko kwenye hatua za mwisho za kumpata mhandisi mshauri kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina. Hiyo ni miradi ambayo ipo kwenye hatua za consultants. Lakini pia mafanikio mengine ni kwamba ndani ya miaka hii mitatu tumekuwa na zoezi la kuweka taa za barabarani kwa maana ya traffic light, lakini pia na street lights. Ndani ya miaka mitatu tumeweka zaidi ya taa 480 ambazo tumeweka katika miji ya Bukoba, maeneo ya Muleba, maeneo ya Biharamulo kwa maana ya Nyakanazi, lakini tumeweka maeneo ya Ngara, maeneo ya Rulenge, Kyerwa na Karagwe. Kwa hiyo tumeweka jumla ya taa 486 katika maeneo. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu kwa mwaka huu wa fedha licha hizo taa ambazo tumezifunga, tunategemea kufunga zaidi ya taa 578 katika mkoa wa Kagera, maeneo tofauti tofauti.
Taa hizo zitafungwa maeneo ya Bukoba, maeneo ya Muleba, maeneo ya Kyaka, maeneo ya Ngara, maeneo ya Biharamulo na maeneo mengine ambayo sijataja, lakini ni mengi, ambapo jumla taa 578 zitafungwa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Remigius John, mkazi wa Kyakairabwa. Serikali ya awamu ya sita tunaishukuru sana kwa maendeleo inayoendelea kutufanyia. Tunayaona mengi tu, tunaona barabara zinatengenezwa, tunaona wanatuletea taa. Tulikuwa tunayasikiliza kule Dar es Salaam, watu wanakuja wanatuhadisia kwamba kule usiku kuna taa zinawaka na nini, lakini na sisi hapa Bukoba angalau kwa umri wetu hatujawahi kufika Dar es Salaam, lakini tumebahatika kuyashuhudia. Tunashukuru kwa hilo kwa serikali ya awamu ya sita, na iendelee kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya.
Hapo tuliposimama tuko kwenye mradi wa Nyangoe maarufu kama Nyangoe kwenye barabara ya Bukoba Bukoba Port, ambapo tuna mkandarasi mzawa anaitwa Abemulo Contractors Company Limited ambaye amepata hii kazi ya upanuzi wa njia nne wa barabara hii ya Bukoba Bukoba Port. Barabara hii imesanifiwa kwa awamu nne ambapo ina kilomita 5.1 na sasa hivi tumeanza na awamu ya kwanza ambayo ina kilomita 1, inaanzia eneo la Lwamisheni roundabout na itaishia nje ya panda ya Mitaga. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuleta fedha kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi huu ambapo kama nilivyosema unatekelezwa na mkandarasi mzawa, na gharama ya mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 4.641 na inagharimiwa moja kwa moja kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Progress ya mradi huu sasa hivi tumefikia 25% ya utekelezaji, ambapo kama unavyoona hapo juu mkandarasi anaendelea na kukata mwamba kwa ajili ya kupunguza eneo la mlima ambalo lilikuwa linasababisha ajali nyingi sana hapo awali. Na mradi huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ambaye alitoa maagizo hayo mwaka 2021 alipotembelea mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya mradi huu ambapo kama nilivyosema mradi umefikia 25% utekelezaji, lakini zaidi sana tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwapa kipaumbele wazawa, ambapo fedha hizi hazikwenda kwa wakandarasi wa kigeni, lakini zimeelekezwa zaidi kwa mkandarasi mzawa na zaidi sana ni wa hapa hapa Kagera. Kwa hiyo manake fedha ambazo zitapatikana zitaendelea kubaki ndani ya mkoa wa Kagera.
Kwa majina naitwa Engineer Martin Kamala. Mimi ndo mkurugenzi mtendaji wa Abemulo Contractors Company Limited. Binafsi napenda kutoa shukurani za pekee kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini wakandarasi wazawa. Ni kweli wakituamini tunaweza, kwa sababu tumeweza kupewa kazi na dhamana kubwa kama hii. Tunapenda kutoa shukurani za pekee kwa sababu tunavyopata kazi hizi na sisi tunaweza kuwainua wengine ambao wako chini, alafu na kuinua uchumi wa mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Walivyotuamini na sisi tunawaahidi kutekeleza kazi hizi kwa viwango vya hali ya juu na kwa uzalendo.
Jina naitwa Engineer Charles Kiyumbi, ni mhandisi nayesimamia miradi ya maendeleo ya mkoa wa Kagera. Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba sisi kwanza tusilale hawa wasimamizi. Unajua bahati mbaya kuna wakati mwingine mtu anaweza akajikuta amelala kidogo. Tusilale kwa sababu kazi zetu ni za site. Unaporudi nani ofisini unatekeleza mambo ya site. Kama unavyoona vijana hawa wako site, lakini sio kama wakai ofisini, warudi ofisini. Unapokuwa site unagundua, kwa mfano kama hapa sisi hapa wakati tuna design hatukuona kama kuna tatizo la udongo, umeelewa? Lakini kwa sababu tuko site tumeliona lile tatizo la udongo na tumelirekebisha tayari. Kwa njia hiyo tu, umeelewa, ya kuwepo site Tengeneza barabara nzuri sana.
Mimi kwa majina naitwa Swedi Juma Kagasheki, diwani wa kata ya Rwamishenye. Kwanza kabisa namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya kuitumikia nchi hii. Tumeona kazi kubwa sana ya kupasua mwamba huu wa barabara ambao ulikuwa ni mlima mkubwa sana kwa jina unaitwa Nyangoye, Rwamishenye Nyangoye. Ilikuwa ni hali mbaya sana, lakini kwa sasa hivi kwa kazi kubwa anayoifanya injinia wa TANROADS pamoja na uongozi wake na usimamizi wake mkuu pamoja na mkandarasi kwa jina anaitwa Abemulo. Kwa kweli Abemulo ameonyesha ni jinsi gani ya Watanzania namna anavyoweza kufanya kazi kama unavyoona Wachina na wengine na wengine. Kwa kweli kazi mnaiona kazi kubwa sana anayoifanya.
Kama sisi madereva wa miaka mingi hapa Bukoba, hii barabara ilikuwa inatusumbua sana sana, tulikuwa tunakutana na maajali sana sana, mteremko ulikuwa ni mkali na kona vile vile. Lakini sasa hivi huyu mama naona ametulisha mbata. Sisi madereva mwaka huu tutakula mbata, kwa sababu barabara alisema kwamba inabidi uwe mteremko, yaani ukitoka mjini kwenda huko inabidi barabara iwe imenyooka bila kuwa ya kona au mlima. Kiujumla sisi madereva tunashukuru kwa hilo.
Faida kubwa sana kama nilivyosema katika miradi yote ni kuongeza thamani ya mazao ya wananchi ambayo yanalimwa katika maeneo tofauti, na vile vile kuna mazao ya sekta ya uvuvi kwa maana ya samaki. Kama unavyojua kwamba mkoa wa Kagera umezungukwa na ziwa. Kwa hiyo tuna imani kubwa baada ya miradi hii kukamilika kutaboresha kwa kiwango kikubwa sana sekta ya kilimo, lakini sekta ya biashara na sekta ya uvuvi. Bila kusahau sekta ya utalii kama nilivyosema, kwa sababu baadhi ya miradi inapita kwenye maeneo ya hifadhi za taifa. Kwa hiyo kwa miradi yote hiyo ambayo nimeitaja, yani miradi ya kimkakati na miradi ya matengenezo, utakuta kwamba Mheshimiwa Rais amekwisha kuleta zaidi ya bilioni 431 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kimkakati na hiyo miradi ya matengenezo. Hii ndani ya miaka mitatu. Nimalizie kwa kuelezea madhara ambayo yametokana na mvua za El Nino, ambapo katika mkoa wa Kagera baadhi ya barabara ziliathiriwa na mvua kama barabara ya Nyabihanga Minziro, lakini tuna barabara nyingine ya Umushaka kwenda mpaka Mulongo, maeneo ya Lukulaijo na maeneo ya Kabingo pia yaliathiriwa na mvua. Tuna barabara nyingine ya Kabindi Kasozi Bakai Nyantakala pia iliathiriwa na mvua. Lakini tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurespondi kwa haraka, kwa maana baada tu ya athari hizo Mheshimiwa Waziri aliweza kuleta fedha dharura kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kurespondi kwa haraka situation ya mafuriko. Naomba nihitimishe kwa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea kulinda miundombinu hii ambayo serikali imetumia gharama kubwa kuijenga, kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba kwanza kabisa wasizidishe uzito, kwa maana kwamba unapozidisha uzito barabara hizi zinaharibika kabla ya wakati. Lakini pili, kulinda samani za barabarani, yani road furniture kama vile vibao vya barabarani na kadhalika. Kutokumwaga mafuta barabarani kwa maana ya diesel na petroli zinaharibu ubora wa barabara zetu. Lakini pia kumekuwa na wizi mwingi sana wa samani za barabarani. Hilo pia tutaomba pia viongozi wa maeneo husika kama vile watendaji wa vijiji, watendaji wa kata watusaidie katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaozunguka wanawapa elimu ya kutosha kuhusu umuhimu wa hizo samani za barabara. Kwa upande wa TANROADS Kagera tuna mizani minne ambayo tunaitumia kudhibiti uzito. Tuna mzani wa Kiamyolwa, tuna mzani wa Nyakahula, tuna mzani wa Kyaka na mzani wa Mtukula. Hii ni mizani ambayo tunaitumia kudhibiti uzito na yote ipo katika hali nzuri na inafanya kazi vizuri. Kwa kuhitimisha, naomba nitoe pongezi kubwa na shukrani kubwa kwa serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya barabara mkoa huu wa Kagera. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa kuendelea kufuatilia fedha hizi zije kwa wakati, sio kwa Kagera tu, lakini pia kwa Tanzania kiujumla. Naomba nitoe pongezi na shukrani nyingi kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi kwa kuendelea kufanya kazi bega kwa bega, ambapo tumekuwa tukifanya kazi chini yake, lakini pia mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Mohamed Besta kwa ajili ya kusimamia vizuri katika kutekeleza miradi hii ya ujenzi. Na mwisho kabisa kwa management nzima ya wizara na TANROADS kwa ujumla.